Habari vipi wa Tanzania? It's a girl here's a Chilk na leo niko Mlimani City katika tamasha kubwa kabisa ambalo linahusiana na Mashariki Creative Economic Expo, tamasha la tuzo la filamu Tanzania mwaka 2025. Nisiongee sana, nitamwita mmoja kati ya washiriki ambao wapo hapa kuweza kutuambia ni kitu gani ambacho kinaendelea. Hello.
Hi, mambo.
Poa, you look so beautiful.
Thank you, asante sana. Wewe pia mzuri.
Naita na Oh, thank you. Naita nani?
Naitwa Regina Kiwele.
Okay.
Jina langu la kisanii ni Gina.
Oh, wewe ni msanii.
Yeah. Yeah, mimi ni full-time artist, nafanya mziki, filamu na fashion designing and modeling pia.
Okay. Okay, hongera sana.
Asante.
Ningependa kujua hii Mashariki Creative Expo 2025 wakishirikiana pamoja na Tanzania Festival, kitu gani ambacho kinachojishughulisha hapa haswa watu wangependa kufahamu.
Haswa kwa sababu mimi pia kama mshiriki wa leo nimekuja na nimefurahi sana, nimeweza kukutana na maduka mbalimbali ambazo wana bidhaa kutoka Tanzania, Kenya, Uganda. Kama tunavyoona ni Mashariki, Afrika Mashariki. Kwa hiyo ni expo ambayo inakutanisha watu kutoka hizi nchi za hapa karibuni kwetu, Kenya, Uganda, of course sisi Tanzania as the hosts.
Kama Kenya. Okay.
Kwa hiyo so far nimeona kuna opening ceremony, then kuna screenings ambazo ziko in line right after lunch ambazo zitaanza muda si mrefu.
Okay.
Na mimi pia kuna filamu mbili ambazo nimeshiriki zikiwa mojawapo nimefanya kama wardrobe manager, nimeandaa mavazi, filamu inaitwa Unasemaje ambayo nadhani itaonyeshwa kesho kupitia DocuBox Kenya.
Okay.
Ilikuwa ni mradi ambao walitoa kuhusiana na masuala ya afya ya mwili wa mwanamke na namna gani anaweza akajifanyia maamuzi.
Yeah. Okay.
Lakini pia nilishiriki filamu ya Wonderland ambayo ni filamu ya dance, na katika filamu hiyo mimi nilishiriki kama msanii mwigizaji, lakini pia kama msanii wa mziki kupitia soundtrack.
Okay, hongera sana.
Yes, asante.
Na hii inaendelea mpaka lini?
Hii inaendelea mpaka Jumamosi na hapa niko na wenzangu wawili ambao tuko kutoka kwenye Wonderland pamoja na director wetu Matthew Nieto na Tida ambaye ni my fellow actress ambaye pia alifanya the dance film.
Okay. Okay. Oh, hongereni sana.
Yes, asante.
Kwa nyinyi upande wenu wa wasanii, kilichowafanya hapa watu wote kuweza kuwaunganisha kwa pamoja, mnadhani kinaweza kikaleta manufaa gani kwenu?
Nadhani ni manufaa mazuri sana kwa sababu creatives kukutana mahali pamoja ni kitu ambacho ni kizuri sana. Nimekutana na rafiki zangu wengi kutoka Kenya, Uganda ambao sijaonana nao muda mrefu, wengine wameni surprise tu tumekutana leo.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri sana na unajua wasanii wengi ni entrepreneurs as well. Kwa hiyo hii kuwapatia nafasi pia ya kuweza kuuza bidhaa zao kwenye sehemu ambayo tunakutana wasanii wengine, tunabadilishana mawazo, tunapeana bidhaa ambazo zinaweza tukapeana pia connection ambazo zikaweza zikasambaa kwa nchi zao pia na wao wakaleta nchini kwetu. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana ambayo kinasaidia pamoja wasanii.
Okay. No, okay.
Yeah.
Hongera sana. Can you give me five?
Asante. Yeah, nikupe gwara.